Nyinyi kina nani?
Masailo, umedhamiria kutaka kuoa mke na ndio aliyekuweza kwenye kijiji.
Nataka kuwajua. Jina langu mmelijuaje?
Unataka kujua sisi ni kina nani? Sisi ni mfano wako.
Hapana. Haiwezekani.
Dada,
Tunataka tukusaidie tukupeleke kwa mwanamke wako sahihi. Njoo tuunganishe mikono yetu.
Sawa. Sawa.
mume wako yupo kwenye matatizo.
Yuko kwenye matatizo? Yuko wapi? Sasa hebu niambie yuko wapi?
Yupo, kuna sehemu nimemuona. Twende tukamsaidie dada, anachelewa. Ni hatari.
Hebu twende.
Wewe ni nani?
Asante. Nashukuru. Asante sana.
Hey, kaka, ulisema hapa kijijini umekuja kumtafuta nani?
Nimekuja kumtafuta, kuna binti anaitwa Hijra. Aliniambia anaishi kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo kama unafahamu lolote tafadhali naomba unisaidie.
Unamtafuta Hijra? Hijra binti Nyarindo ama jina lingine Hadija?
Kiukweli sifahamu ubini wake, isipokuwa aliniambia anaitwa Hijrat na anaishi kwenye kijiji hiki cha Fungoni. Kwa tafadhali kama unafahamu lolote naomba unisaidie.
Hivi unamjua vizuri Hijra? Ushawahi kumuona wapi?
Masailo, karibu sana.
Nani wewe?
Naitwa Hijrat, bi harusi wako mtarajiwa.
Mbona mimi sikufahamu?
Ukiniona utanijua vizuri, japo kwa sasa unanijua kiasi.
Kwa nini usigeuke nione sura yako sasa?
Tarehe 7 mwezi wa 7 njoo kwenye kijiji cha Fungoni. Huko ndo utakaponikuta mimi, ndipo utakapofanyika sherehe yetu ya mimi na wewe, na ndio siku mama yangu atanipa kibali ya wewe kuiona sura yangu.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Hivi ulivyolala hapa uliota nini? Haujaota ndoto yoyote?
Hapa ndiyo. Tena muda mchache baada ya kutoka nikashangaa nikichana usingizi. Nimeota ndoto ndio. Nakumbuka nimewaona watu watatu kwenye njia panda moja. Alafu wamevalia mavazi ya ajabu, lakini wanafanana na mimi sura.
Sasa hawa watu watatu uliowaota ni mfano wako wewe, na walikuja kama ulivyokuja wewe leo hapa.
Kivipi? Unamaanisha nini?
Sasa nataka nikusaidie kitu, nisubiri.
Sawa.
Hichi kifuu kina maji, zunguka nyuma ya nyumba ukanawe uso. Zingatia, ukishanawa haya maji, kama utamuona mwanamke utakuja kuniambia. Mwanamke yule umuona anafanana na yule mwanamke kwenye ndoto. Aya, nenda kanawe.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria.
Shikamoo mzee wa jadi.
Subira, sina haja ya shikamo yako. Kwa nini umepokea mgeni na unataka kumfungua pasipo kwa muda kufika?
Samahani mzee wa jadi, hata mimi sijui, nimejikuta tu.
Siwezi kukusamehe Subira. Zoezi la kwanza tumefeli kwenye mazingira kama haya, bado unahitaji na hili tuendelee tena kufeli? Hapana, hapo siwezi kutoa msamaha wa aina yoyote.
Siwezi kurudia mzee wa jadi, naomba nisamehewe. Siwezi kurudia mimi. Nahisi huyu hatakuwa ndio yule kusudio.
Hakuna cha kuwa kusudio hapa Subira. Nyanyuka ukampokanya yale maji kabla hajanawa kwenye uso wake. Nyanyuka Subira, muwai kabla hajanawa yale maji.
Wewe kaka, ushanawa maji?
Eh?
Mungu wangu, umeona nini?
We kijana, giza lisikufikie hapa usiku wa leo. Uwe ushaondoka kwenye hichi kijiji. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Itatimia, ndoa itatimia,